Bwana, kutokea Mabibo, nimeamua kupiga story na wanangu kutokea hapa Mabibo. Niko na
Nelson Evarist NGAEGA.
Nelson, Mtanzania kabisa.
Kabisa kabisa, kindaki ndaki.
Bwana, klabu yako
Mi Young Africans.
Young Africans.
Mimi ni mwananchi kweli kweli.
Bwana, suluhu ya bila kwa bila imewatoa mashindanoni.
Imeniumiza sana hiyo kitu I say. Sana sio kidogo. Yaani si tumeshindwa kupata goli moja. Iliniuma kweli kweli. Kwanza hiyo hata sitaki kuiongelea sana kwa sababu bado inaniuma.
Unadhani mlifeli wapi?
Basi tu mipango tulikuwa nayo, nia tulikuwa nayo, sema ndo hivyo tu, moja ya mchezo, sababu mchezo una matokeo matatu na ndo hayo tumeyapata, haina tutafanyaje?
Au ndo akili inataka mwili hautaki?
Kwa siku zile ilionekana akili inataka mwili hautaki, kwa sababu wamepambana, lakini ilionekana kuna wachezaji baadhi naona kama wako slow sana, afu Yanga tulioizoea sisi so hiyo ya gusa achia twende kwao. Sasa siku ile tulikuwa tuoni hivyo vitu, kwa hiyo ndio hivyo tuseme, sasa tutafanyaje?
Bwana, turudi nyumbani kabisa. NBC Premier League mwezi Disemba, kocha bora Said Ramovic, mchezaji bora Clement Mzize, walistahili?
Sana walistahili sana. Sana, sio kidogo, walistahili.
Unadhani wamezingatia vigezo gani sana kuwapa hao?
Wameangalia mpira unaonekana uwanjani bwana, wameangalia Clement Mzize kipa kwa pale Yanga ikaisaidia sana, unajua kwenye huu mwezi uliopita, ndio maana wamempa pengine na ukocha bora pia Yanga kwa hapa tulikuwa tunaenda vizuri, sema ndio hivyo tu, haya matokeo ya kimataifa ndio yanaweza yakaona wengine wakaona Ramovic kupewa ukocha bora kwa mwezi wa 12, naona kama amependelewa, lakini ni sahihi kabisa.
Je, unadhani kuna haja ya kuangalia vigezo vya namna nyingine? Maana naona wachezaji bora na wanachukua sana washambuliaji. Je, unadhani kuna haja ya kuangalia na vigezo vingine kama ma midfield, mabeki kuchukua hii kitu?
Kabisa aisee, kweli, kwa sababu kuna haja, kwa sababu kuna kama si mchezaji wetu pale AUCHO anastahili kweli kweli, lakini sema sijajua vigezo wanavyoangalia zaidi, lakini mimi nahisi kwa sababu ya kusaidia timu yako. Lakini sasa kama AUCHO anaisaidia sana Yanga, naona apatipati kabisa kwenye hizi za mwezi mchezaji bora hizi, naona hazimkuti kabisa. Sasa sijui kuna shida gani hapo.
Kwa hiyo wewe ndo, kwa mfano wewe hapo ndo useme utoe mchezaji bora wa mwezi, ungempa nani?
Mchezaji bora wa mwezi kwa ligi nzima, kwa viungo, beki au washambuliaji huko wa ligi nzima?
Kwa ligi nzima, kwa ligi nzima. Wa ligi nzima, ligi nzima wewe ungempa nani?
Mimi hapa katikati bwana ningempa AUCHO bwana, katusupport sana ise Yanga. Na ligi nzima sijaona mtu aliyepambana kama AUCHO, sema ndo hivyo. Kwa sababu wameamua wao ndo haina jinsi, utafanyaje?
Kwa hiyo AUCHO na Bacca,
AUCHO hapa alitusaidia sana, japokuwa Bacca naye ana msaada wake kwa Yanga, lakini AUCHO alikichafua.
AUCHO na Kibu Dennis.
Hiyo sio mada. Kibu unajua amejitahidi sana kwenye mashindano ya kimataifa haya. Haya ndo kakichafua kweli. Lakini kwa sababu hii ni ya nyumbani na wameangalia kiunyumbani kwenye ligi yetu, ndio maana pengine wamewapa hao. Kwa sababu Kibu kwenye ligi sijaona bado kwa huu mwezi uliopita.
Bwana, hivi Yanga kama Yanga kuna haja ya kujifunza kwa Simba kwenye michuano ya kimataifa?
Mpaka sasa kwa sababu wao ndo wanafaulu, si tunafeli, kuna haja hiyo, lakini sijajua Simba wanatuzidi wapi kwenye hujuma, sijajua, lakini Simba kwenye kimataifa naona wako serious sana kuliko Yanga. Tukili hilo. Sababu tunafeli sana.
Bwana, kuna wachezaji watatu rafiki yangu kutokea kwenye ligi tofauti tofauti wamekuja Tanzania bara NBC, wamecheza pale Singida Black Stars, wanaenda kuomba uraia wa Tanzania, washaomba tayari wamepatiwa. Yeah. Hii ina maana gani? Ina maana gani kwa rais wa nchi Samia Suluhu Hassan?
Pengine wameona kwa sababu vigezo pia ni mtu ambaye ana kipaji anaweza kaisaidia nchi, wameona hao watatusaidia kwenye nchi. Sasa tutafanyaje? Ila mimi niliona kama wamemkosea Morrison kuwapa hawa kwa haraka haraka hivi miezi miwili mitatu, afu Morrison aishawahi kuomba, aishaonyesha nia. Sijajua wameangalia vigezo gani, ila kwa sababu Aisha nanilio wao ndo viongozi, si tunakubali kwa kila jambo.
Hizi ni salamu gani zinatumwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan? Watu wanatoka nje wanakuja kuomba uraia wachezee hapa na timu ya taifa.
Salamu nzuri sana kwake kwa sababu hawa watu waliokuja washawishiwi, wanaomba. Ni kwamba wanapenda nchi yetu, amani pia, uhuru. Unajua nchi yetu ina kila kitu, kwa hiyo ndio maana unakuta hata mataifa mengine wanakuwa wanapenda sana kushare na sisi hapa nchi yetu.
Salamu moja kwa kumalizia, umekutana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan sasa hivi, una nini cha kumwambia?
Sina mengi nachoona.
Anakuangalia pale.
Sina mengi. Mimi nachomuomba rais aendelee kusupport kama hivi michezo, ana support vizuri, ana nchi na imetulia, tuko safi. Hakuna shida yani. Naomba iendelee hivi, amani ndio kila kitu. Kwa hiyo tunaomba
Kwa mashabiki wenzako wa Yanga.
pia na sisi tunamwombea tu aendelee kupiga kazi. Kama hivyo juzi ameteuliwa tena, atakuja kugombea tena urais tena, kama atakuwa atapata mwendelezo, na tunamwombea hivyo basi aendelee kutusupport kwenye michezo nini, mabarabara nini, kila kitu yani yuko sawa sana mama.
Basi mimi nikushukuru. Au kuna swali ambalo sijakuuliza unataka kulijibu?
Hapana, hakuna swali ambalo hujaniuliza ambalo ningependa unijibu. Sema tu mimi nilikuwa bado hiyo niko kwa Morrison bwana. Mimi Morrison namuelewa, ni mchezaji mzuri. Kama inawezekana wamfikirie kwenye kumpa uraia, kwa sababu bado ni player mzuri ambaye anaweza akatusaidia kwenye kimataifa, sababu hapa tunakuja kwenye kipindi kigumu hiki cha mashindano ya Chani, AFCON, tutawahitaji watu ma player wengi zaidi ili tufanye vizuri na sisi huko, kwa sababu ndo shughuli ya kwetu hapa, kwa haina jinsi, yani tumwangalie pia.
Basi mimi nikushukuru sana.
Bwana, mimi pia nashukuru sana.